La pili, wagonjwa waliobainika walikuwa watatu, ambapo mgonjwa mmoja alifariki kutokana na maambukizi hayo. Katika wimbi la tatu la UVIKO 19 hakuna mgonjwa aliyethibitika kuwa na UVIKO 19 mpaka sasa. Wilaya inaendelea kufuatilia waliohisiwa na kuwapatia matibabu stahiki, ikiwa ni pamoja na kuchukua sampuli kwa uchunguzi zaidi katika maabara ya taifa. Ufuatiliaji wa karibu wa uchunguzi pamoja na elimu juu ya kujikinga na maambukizi unaendelea kufanyika ili kuweza kubaini watu walio na dalili za ugonjwa ili hatua muhimu za matibabu, ikiwa ni pamoja na kuwatenga wahisiwa na ili kudhibiti maambukizi yasiendelee kutokea katika jamii. UVIKO 19. Wilaya imepokea dozi 750 ili kuwafikia walengwa waliokusudiwa katika makundi yaliyopewa kipaumbele katika awamu ya kwanza ya chanjo hii. Jumla ya walengwa 750 wanatarajiwa kufikiwa katika awamu hii ya kwanza. Tunaendelea na zoezi la usambazaji wa chanjo hizo katika vituo vilivyotengwa ambavyo ni hospitali ya wilaya Liwale, kituo cha afya Mpengele na kituo cha afya Kibutuka. Tumeomba wizara kuongeza vituo vifuatavyo: Zahanati ya Ngongowele, zahanati ya Mlembwe, zahanati ya Makata, zahanati ya Kimambi, Mtawango, Nduruko na Ujombo, Kiangara na Ngano na zahanati ya Mpigamiti.
Jina naitwa Padre Agostino William Chinyama, ni mchungaji wa kanisa la Anglikana hapa Liwale mjini. Nashukuru Mungu kwanza niko hapa leo kwa ajili ya zoezi la kupata chanjo ya COVID-19 ambayo leo imezinduliwa na mkuu wa wilaya hii ya Liwale hapa katika hospitali ya wilaya Liwale. Nashukuru Mungu nimeshachanja mimi binafsi kwa hiari yangu kabisa, na niseme ya kwamba chanjo hii kwa sasa hivi ninavyojisikia haina madhara yoyote ambayo yamejitokeza katikati yangu. Kwa hiyo ninashukuru Mungu nimechanja kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Niseme tu na nitoe wito kwa wananchi wote Tanzania kijumla, lakini katika wilaya yetu hii ya Liwale, ya kwamba chanjo hii imezinduliwa leo, ni wajibu wetu na ni haki sisi kama wananchi tunayetamani na tunayependa kujikinga na ugonjwa huu, basi ni vizuri kwenda kupata katika vituo vile ambavyo vimeainishwa ya kwamba vinatolewa. Naomba nitoe ari yangu ya kwamba kuna mambo mengi na maneno mengi sana ambayo yanasemwa na Watanzania mbalimbali na watu tofauti tofauti ya kwamba chanjo hii ina madhara yoyote. Ombi langu niseme tu ya kwamba tusiseme jambo bila kuthibitisha. Waswahili wanasema no research no speak. Useme jambo bila kuthibitisha ya kwamba kitu hiki kina madhara au hakina madhara. Cha msingi zaidi, kwa sababu chanjo hii imesemwa ni hiari ya mtu na hiari hushinda utumwa. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukijisikia kama mimi nilivyojisikia, sikusukumwa na mtu, nimehamasika kwenda kuchanja ili niweze kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hiyo nishukuru sana na niendelee kutoa ari yangu na hamasa kwa jamii inayotuzunguka. Ni vizuri ukipata nafasi kwenda katika vituo vya kupatia hii chanjo ili na wewe uweze kuchanja binafsi na uweze kuwa salama zaidi. Ukichanja una uhakika wa kuwa salama zaidi, unaweza kufanya mambo yako, unaweza kuendelea kuishi vizuri zaidi kwa sababu una uhakika ya kwamba unayo chanjo mwilini mwako, kuliko ukitembea na mashaka, ukiishi na mashaka ya kwamba hauna uhakika wa namna ambavyo unaweza kuendelea kuishi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa chanjo hii ambayo imetolewa, na mimi kama mmoja wapo nimeipokea na nimechanja kwa hiari yangu kabisa. Asante.
Naitwa Saidi Hassan Mangongonyongo. Mimi mara nyingi baada ya kupata taarifa ya chanjo ya COVID-19 nilihamasika nifuate chanjo kulingana na mazingira yalivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye siku zote niko na watu. Mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo nisipofanya hivyo, ina maana najiweka kwenye wakati mgumu Na najiweka kwenye hali ya hatari kwa sababu watu nitakaohudumia siwezi kujua kama ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo uwepo wangu hapa ni sehemu ya wajibu kama Mtanzania pia, na ni mtu ambaye nipo katika jamii, kwa hiyo siwezi kuacha kufanya vitu kama hivyo pale inapotokea taarifa ya chanjo kama hizi.